Chose to trust you in advance. Akaona huyu nikimpa hii nafasi atanitumikia, huyu nikimpa hii nafasi atasukuma kazi yangu mbele, huyu nikimpa hii nafasi atasaidia mtumishi wangu. Akakuamini. Sasa it is up to you to prove God right or wrong. It is up to you. Lakini Mungu amekupatia the benefit of a doubt. Kama Mungu angekuja mwanzoni akwambie wewe ni muasi, wewe una roho mbaya, wewe ni mvivu, wewe si mtu committed, huwezi nitumikia, ungeteta useme Bwana, hata hujanipatia opportunity, Bwana, hata sijawahi. Sasa akaona wacha nikuamini, wacha nikupatie nafasi. But now you are proving ukweli ya kwamba wewe ni mtu bloody useless, mtu usiyeaminika, mtu usiyeweza kutegemeeka. Ulionekana ni kama utakuwa baraka, kumbe wewe huwezi kuwa baraka. Ulianza vizuri, ukawa mnyenyekevu. Basi hata kupigia simu ukiona, hata kama ulikuwa unafanya nini, unasema excuse me, excuse me, unakimbia sema yes man of God, yes mami, yes, unaongea na heshima. Siku hizi unaizoiona hapo unasema achana, naenda mpigia baadaye, na hutapiga, na hutapiga, na kufuatilia na SMS na hutajibu. Alafu unasema oh, I'm sorry, you know I was busy. You know, no, you are not busy. No, you are just stupid. Huna adabu. You are not busy. Ni roho ya dharau imekuingia, ni roho ya familiarity imekuingia sasa, ni roho mbaya ya shetani imekuingia. Zamani hukuwa hivyo. Zamani ulikuwa unakuja, hey, man of God, unaenda wapi? Tungependa tukupeleke. Unaenda, man of God nini? Hey, kuna mkutano umepangwa, ni nini tunaweza fanya? Budget, unafanya. Siku hizi unakuja umechelewa, unapinga, unatumia watu SMS za kuambia vile mkutano ni haina maana, hata mhubiri alikuja hapa tutukane. Hii ni upako. Yaani hata hii matusi ni baraka. Nakwambia basi. Siku hizi umekuwa kisirani. Mhubiri kisha malizo ndio unaenda unakaa unaanza na ni kama aliambiwa mambo yetu, na ni kama ndio niliambiwa mambo yenu na Roho wa Mungu. Na ni wewe target yangu ni wewe. Uache tabia yako mbaya ama ushikwe na majipu ya sehemu za siri. Laaniwe kabisa. He has granted me the needed strength. Hii jiombee. Hii verse wanajiombea. Rako shataba. I have the needed strength. I have the grace to do this work. Oh, shatakabalaba. I am able, I am able. Hii kazi ni nzito lakini Bwana umeniaminia, naiweza, naiweza, naiweza. Hakuna responsibility unapewa ambayo huwezi, unaweza. Sema naweza.
Naweza.
Kwa sauti ya juu. Kwa sauti ya juu.
Naweza. Naweza.
Yeah. Tegemea Roho Mtakatifu. Tegemea Roho wa Bwana. Don't be carnal. Kazi ya Mungu haifanywi na watu wa kimwili. Tegemea Roho wa Bwana. Leo tuko hapa tunafanya conference mpaka ishe. Kesho tena uko hapa asubuhi 5 morning glory. Unategemea nguvu za Roho wa Bwana, sio ugali, nguvu wa Bwana peke yake. Hai, haleluya.
Amen.
Nilikuwa naona last year Paul Enenche alifanya crusades, 41 crusades last year. One year has 12 months. Yeye amefanya crusade 41. Sio open air, ni crusades ambazo budget yake ni millions. Huu mwaka amesema they are going to double it. Huu mwaka. Haya, ya, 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 ya. Hallelujah. Last month peke yake amefanya crusade 6 na zote ni international. 6. Crusade 6. Anafanya siku mbili hapa, anatoka the next 2 days mahali pengine, anatoka, anaenda the following week. Crusade 2 kwa wiki. Zote ana hire private jets, zote ni millions, zote ni nini? Hiyo ni nini? Ni neema. Anafanya crusade, anamaliza saa 6 ya usiku, ako na command your day. Hata vile alikuwa Uganda, hata vile alikuwa Kenya, alifanya bado command your day. Saa 6 ya usiku anamaliza command your day, hiyo kama saa 7, 1 hour analala. Ako asubuhi morning glory.
Kama anafundisha morning session ya seminar mahali, jioni crusade, 2 days anafly anaenda mahali kwingine, hivyo hivyo. Hiyo si nguvu ya githeri, ni ile umenipa neema ya kutosha kufanya hii kazi. Wewe unashindwa kusimamia ushers, unashindwa kusimamia ushers. Ibada hakuna bahasha, hakuna vikapu ya ushers, ushers. Wamevaa zile baji zao upside down, ushers. Imewekwa juu chini, ushers. Na uko hapo msimamizi, uko hapo. Ushers tu imekushinda kusimamia. Kuweka watu wapange watoto wasikimbie kimbie, hiyo kazi imekulemea. Alafu unasema tutaenda mbingu, uende ukae na Paul, uende ukae na Elijah. Mbingu hiyo moja upewe thawabu. Kikundi tu ya vijana imekulemea kuangalia. Hakuna ibada za vijana, hakuna. Angalia Timothy. I thank Christ Jesus our Lord, who has granted me the needed strength and made me able for this, because he considered me faithful and trustworthy. But pole pole, you are showing God, God, you made a mistake to choose me. Si alisema ninajuta niliweka huyu Sauli kuwa mfalme, ninajuta huyu nilimchagua alikuwa mzuri, lakini sasa ameacha kushika mambo yangu, anafuata mambo yake wenyewe, anachukua makondoo nimemwambia ziue, anaziweka, Agagi anajiwekea. Yaani sasa anafuata tu mambo yake na kutaka kusikiliza watu. Wengine wenu mlionekana wazuri, ulionekana uko na potential, uko na kipawa, uko na gift, uko na knowledge. Tunataka accountant awe anatusaidia mambo ya sadaka. Sasa wewe kazi yako hapo ni kuiba, kazi yako hapo ni kuweka siasa. Yaani umekuwa tu mtu useless. Huwezi ondolewa. Sasa itakuwa namna gani? Sasa mtu wa Mungu anabaki tu amesononeka, amesononeka juu yako. Umeingiwa na pepo. He putting me into service of this ministry. Prove God that he was not wrong. Onyesha Mungu hakukosea kukuita, hakukosea kukuchagua. Onyesha Mungu. Usifanye maadui za Mungu amchekelea ati aone ndio ule mtu uliita. No. God knows you can do this work. Ni wewe moyo wako umebadilika. Ni wewe hauko serious. Lakini Mungu hakukosea. Si useme amina.
Amina.
Hiyo ndio kitu huwa najiambia. Hata sasa ile najisikia niko mnyonge na madhaifu ya kibinadamu, nasema God was not wrong. God was not wrong to call me. He wasn't wrong. I can do this work. I can fulfill my ministry. Ah, yes, I can. Sasa ile unajisikia umechoka, unasikia discouragement, jiambie hii kazi naifanya kwa neema ya Mungu. Hii kazi ninaiweza, ninaiweza. Ni kweli maadui wameniinukia, lakini naiweza. Ni kweli watu wameinuka kuteta na mimi, lakini naiweza. Vita viko vikali, lakini ninaweza. Mpendwa, nakwambia unaweza, unaweza. You can be effective. You can execute your ministry. You can fulfill your calling. Unaweza mama, unaweza. Unaweza. Masauti za maadui zinanyamazishwa katika jina la Yesu. Ile kitu inasema hauwezi, tunainyamazisha katika jina la Yesu. Unaweza. Oh yes. Hata kama uko peke yako, unaweza. Si usome Biblia uone mtu alisimama peke yake akapigana na majeshi 800 mpaka sword ikakwama kwa mlango, akiwa peke yake, ikakwama kwa mkono, akiwa peke yake na watu wote wametoroka. Hiyo ni nguvu ya Bwana. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Receive that strength. Receive the strength. Receive. Glory to God. Yeah. Hii kazi ni kazi ya kiroho wapendwa, na lazima tuifanye na nguvu za Roho na uwezo wa Roho na neema ya Bwana. Si mtu aseme amina tafadhali. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea, pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Unafanya mambo makubwa makubwa peke yako, unafanya kwa uwezo wa Bwana. Glory to Jesus. Sema amina. Amen. Maana Mungu amekuchagua Maana Mungu amekuteua. One of the core values of leadership ile Mungu anatarajia uwe nayo naitwa commitment. Commitment. Commitment is one of the core values of leadership. Commitment. Ameshakuchagua, amekuteua, neema iko. Kile tu Mungu anataka sasa ufanye, jitolee kikamilifu. Commitment. Glory to God. Nasema hallelujah.
Amen.
The God who called you cannot be served anyhow. The God who called you cannot be served anyhow. Whether you are a paid staff, whether you are a volunteer, whether uliitwa na thunder na lightning, ama ulikuwa appointed na mtu wa Mungu, standard ya Mungu ni ile ile. Huwezi ukamtumikia vile unavyotaka. Lazima umtumikie vile anavyotaka, vile anavyotarajia. Mungu ana matarajio, kuna kile anatarajia kutoka kwako inapokuja kwa utumishi. And one of those core values is commitment.
Amen.
Commitment. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebrews chapter 12 verse 28 to verse 29. Hebrews chapter 12 verse 28 to verse 29. I have 8 minutes. Therefore, since we received a kingdom, tupatie New King James always, hizi zingine watakuwa wanatupatia tukiwa tunaitisha. Glory to God. New King James. Therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace. We do what? Let us receive grace. Say, I receive grace. Louder.
I receive grace.
Sema ukiimaanisha.
I receive grace.
Again.
I receive grace.
Let us have grace by which we may serve God acceptably. Kuna njia inayokubalika ya kumtumikia Mungu. Kuna njia inayokubalika ya kumtumikia Mungu. Let us receive grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Verse 29. Kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea na hofu ya Mungu na kicho cha Mungu, kumcha Mungu. Huwezi ukamtumikia Mungu na ujeuri na kiburi na dharau. Kwa kunyenyekea, kwa kutetemeka. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Kwa nini? For our God is a consuming fire. Anaweza pita na wewe ukileta vitu yenye sio ile anayotaka. Do you know why you are not committed? Number one is because you are entitled. Uko na entitlement. Unaona ya kwamba hii ninastahili, bila mimi hawawezi. Siku hizi hawa watu wananidharau na hawajui ni mimi nikiomba hapo uwepo wa Bwana inashuka. So you umekuwa na entitlement. Sasa unataka ubembelezwe, unataka utongozwe, ubembelezwe, ubebwe, uchukuliwe, ubebwe. Mpaka unapenda hiyo wimbo sana, nibembeleze, nibebe, nichukue, unibebe. Hakubembelezwi mtu hapa, hakubembelezwi mtu hapa. Haya, sikusikii. Mwambie aliye karibu na wewe hiyo maneno, hakubembelezwi mtu hapa, mpendwa. Hatukubembelezi hata kidogo, hata kama ndio the biggest giver, hatukubembelezi hata kidogo. Hakubembelezwi mtu hapa, wewe na mataito zako na makofia zako mingi, hatukubembelezi. You umekuwa na entitlement. Unaona sasa bila wewe hii kazi haiwezi endelea, ati wacha tuone, wacha tuone. Sikiliza, sikiliza. Unajua T.L. Osborn? Unajua T.L. Osborn? Ulimsikia? Huyo jamaa alikuwa na impact. Aliinua viwete, aliponya watu, alifanya crusade kubwa kubwa. Saizi hayuko. Injili imesimama.
Inaendelea.
Unajua mzee Elijah?
Elijah Mtishbi unamjua? Jamaa alikuwa anaitisha moto, inalamba wazee 51 na wengine, akaua manabii wa Baali, akalefanya mambo mengi, akachukuliwa mpaka na chariot akaenda. Injili ilisimama.
Iliendelea.
Eh? Sikusikii.
Hapana.
Hii kazi inaweza endelea bila wewe.
Amen.
Sikiza, baba yangu alikuwa mtu wa nguvu bwana, lakini alienda. Lakini kazi inaendelea. Wewe hujafungua kipofu, hujatoa pepo, hujainua kiwete, unanyongwa na mashetani bado na una kiburi na unaringa. Ati hii acha tuone kama itaendelea. Acha tuone itaendelea bila wewe. Hatuwezi kukubembeleza mpaka saa ngapi? Ni kama ambaye unafanyia Mungu favor, kama unafanyia pastor favor. Sasa unataka utongozwe, utumiwe ma SMS. Kumbuka kesho tuko na ibada, kuja kama umevaa vizuri. Ukumbafu gani? Kwani huna akili ya kukutuma ujue kesho ni ibada? Nataka uambiwe mara ngapi hii kitu? Uje mapema tafadhali, nini? Kumbuka tunatolea Bwana, tuko na mjengo. Nini? Unataka ukumbushwe kila mara, utongozwe, ubembelezwe, ni kama unataka uolewe utiwe mimba. Tabia hii hatuitaki. Rudi hiyo verse ya nyuma hapo. Let us receive grace that we may serve God how?
Acceptably.
Darasa tafadhali.
Acceptably.
We may serve God how?
Acceptably.
Acceptably. Hii inamaanisha kwamba kuna non-acceptables. Hata kwa kwenu si kuna vitu haziruhusiwi. Au vipi baba? Kwa nyumba yako si kuna vitu hauruhusu. Not acceptable, not acceptable, not acceptable. Kwa huduma kuna vitu hazifai kuruhusiwa. Ya kwanza, kuja kama umechelewa hairuhusiwi. Ya pili, kwenda sijui family gathering Jumapili. Siku ya ibada wewe unaenda family gathering kwenda kuona nyanyako na mang'ombe zenu, hairuhusiwi. Hiyo ni siku yetu ya kazi na wewe ni kiongozi. Family gathering za Jumapili enda baada ya ibada, hairuhusiwi. Kuja kanisani hujaoga na wewe ni kiongozi, hairuhusiwi. Nakuja unanuka jasho hapa, unanuka mdomo, hujapiga mswaki, wewe si msafi, hiyo hairuhusiwi. Kelebahanda shaya. Ui. Hai. Sema amina. Amen. Hairuhusiwi hiyo. Si useme amen. Amen. Glory to God. Kiongozi unakuja kama umechelewa, hairuhusiwi. Unakuja bila notebook, hairuhusiwi. Unakuja uandike notes, hairuhusiwi. Yeah, kuna vitu haziruhusiwi.
Amen.
Kukosa kusema amen hairuhusiwi.
Amen.
Hawezi leta uzito kwa ibada. Ile kazi yako ni amen, hallelujah, glory, yes sir, yes man of God, amen. Hiyo ndio kazi yako. Wakati unajua hii kanisa haijaboa, hii hey, wonderful, hey glory.
Amen.
Unaleta tabia mbaya. Simesema glory. Yeah. Kuna vitu haziruhusi. Hiyo siwahi kusahau. Hiyo siwahi kusahau. Kuna vitu haziruhusiwi kutoka kwako kama kiongozi. Watu wengine wanaweza fanya, wewe usifanye. Hairuhusiwi. Unajua programu yetu ya hii mwaka, kalenda uko nayo. Unajua mwezi wa 4 tuko na conference, mwezi wa 8 tuko na seminar. Wewe unapanga kwenda sijui kuangalia nini. Unapanga safari, una collide, unaweka program zako, una collide na program za church. Na wewe ni kiongozi. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Si uangalie rais akienda mahali anaendaga na mawaziri wake. Si uangalie. Akija hapa atakuja na watu wake wa eneo hii, atakuja wako nao, anaenda nao. Pastor akisimama hapa anajuanga mahali deacon fulani anakaanga, anaangalia hivi anaona, yuko. Anaangalia hivi anaona mwingine, anashangaa kwani ameenda wapi? Angalia mwingine, mwingine hayuko, kwani ameenda wapi? Na hawajajieleza, hawajafanya nini? Mambo ya oh, unajua anti yangu alikuwa na hara, sijui nini, mambo yasiyo na maana kabisa. Jumapili, siku yetu ya kazi, tunatumikia Mungu, tunatumikia na watu wake. Ndio ninakutarajia uwe pale unanisaidia kubeba mzigo wa kazi ya Mungu hiyo siku. Wewe umeenda ushago. Hairuhusiwi. Hiyo ni lack of Ni nini?
Lack of commitment.
Ni nini?
Lack of commitment.
Yes, that is lack of commitment. Kwa nini hujakuja? Kulikuwa kunanyesha. Lakini kukinyesha, kesho unajua Monday watu wataenda job, hata kama kumenyesha, hata kama hakuna magari watatembea waende job. Lakini church anasema kulikuwa kunanyesha, kulikuwa kuko na mafuriko, kulikuwa na nini. Wanaleta tu excuses. Hiyo yote ni lack of commitment. Commitment yako iko chini sana. Ndio maana uko na excuses. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dakika zangu zimeisha jamani. Break tunarudi saa ngapi? Tunaenda break ya 15 minutes ama 30 minutes? Maximize time. Angalia story hapa ya King David, 2 Samuel chapter 6 verse 2 to verse 13. 2 Samuel chapter 6 verse 2 to verse 13. Wapatie break ya dakika 15 warudi hapa. Wale hakuja hapa kula. Sikiliza hii story. Siku moja Daudi anataka kuiregesha hema ya Bwana, the Ark of the Covenant, anairudisha Jerusalem baada ya kwamba imepotea na Wafilisti for 20 years. Akasema sasa ni time tunarudisha hii ark kwa Jerusalem. Uwepo wa Bwana urudi Yerusalemu, baraka ya Bwana irudi Yerusalemu. Are you paying attention? Alafu Daudi akajitolea akanunua ng'ombe mpya, ng'ombe bullocks, young bullocks za miaka 3. Alafu akatengeneza mkokoteni mpya nzuri sana ya kubeba the Ark of the Covenant. Wanaenda wakiimba. We, as I narrate, you locate me. Wanaenda wakiimba, wanafurahia mbele za Bwana. Mang'ombe nazo zinaenda na manundu inatingika hivi, zinavuruta ile mkokoteni, Ark of the Covenant, the mercy seat iko hapo na zile malaika na dhahabu ziko hapo, wanaenda wakiabudu, wakiimba, wakirukaruka. Hey, kuna jamaa anaitwa Uza ako kando ya hiyo mkokoteni hivi. Ng'ombe ikajikwaa ikagonga kamawe, Ark of the Covenant ikaenda kuanguka. Uza akasema, Jehova, hii ni aibu ikianguka. Akaishikilia akairudisha, akapigwa thunder, akakufa. Hesh, kapigwa thunder jamaa. Daudi akashangaa, Mungu ni nini? Maandiko yanasema Mungu alikuwa amekasirika. Then the anger of the Lord was aroused against Uzzah, and God struck him there for his error. And he died there by the ark of God. Error. Kuna kitu inaitwa error. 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 Makosa. Umekosa line ya sawa. Error. It's an error. Huenda isiwe dhambi lakini ni error. Hairuhusiwi kwa utaratibu, hairuhusiwi. Daudi anashangaa sasa, kwa nini Mungu amekasirika na sisi? Sasa unajua tunaweza kuwa tunafanya maibada hapa, tunaimba, tunarukaruka, kumbe Mungu hayuko kati ya sisi, ametukasirikia sababu kuna vitu tumefanya zenye ziko out of order. Unakuja umechelewa, unakuja yani umekuja tu. Mungu anasema hawa watu wananibeba namna gani? Hawa watu kwani wananichukulia aje? Watu wananichukulia aje? Yaani Jumapili ni siku yetu ya kazi, wewe umeenda kuangalia nyanya yako. Mungu anaangalia, kwani huyu unanibeba aje? Mbona kama ungeenda Monday kama ni kitu ya maana sana? Si ungeenda Monday? Ukiulizwa na bosi wako mbona hukuja kazini, mwambie nilikuwa nimeenda kuangalia mifugo yangu ushago. Mwambie hivyo tulikuwa na family gathering. Lakini Sunday unaenda. Ndio hapo unapata accident, unavunjika kiuno. Unaanza kukaa hivi, unashangaa ni nini mbaya. Juu ya hii Mungu alikuwa amekutawinda sana kutafuta tu nafasi. Akakasirika. Daudi akashangaa ni nini mbaya. Kaambiwa hizi sanduku ya Bwana haibebwi na ng'ombe. Sanduku ya Bwana haibebwi na mkokoteni. Sheria ya Bwana ni kwamba sanduku yake ibebwe kwa mabega ya makuhani. Maana mzigo wa huduma lazima watu wausikie.
Hallelujah.
Men must feel the weight of ministry. Men must bear the burden of the work of God. Sio ng'ombe. Sio ng'ombe. Ni wanadamu wasikie mzigo wa huduma vile ulivyo, nabebwa na mabega ya watu. Haibebwi na mkokoteni, haibebwi na ng'ombe, inabebwa na watu.
Is our consecration. That is our sacrifice before God. It's our sacrifice. Kiongozi nakwambia you will sacrifice a lot. Are you hearing me, church? Oh, sir, listen to me. You will sacrifice. Huduma, leadership. Leadership tutakuwa na mikesha yetu. Mikesha yetu kando na mikesha ya watu wengine Friday. Tutakuwa na yetu sisi. Na yetu ni Saturday. Kuomba, kuroga wachawi. Kuwaita watu wakuje Jumapili. Saturday tuko tu hapa mikesha yetu hapa. Hapa. Kuja na nguo ya kuchange. Kama uko na gari utatoka hapa 5 uende home uoge uchange ukuje. Tunaomba mikesha yetu. Tutakuwa na siku zetu za kufunga na kuomba zenye tutangazika kanisa yote. Ni mzigo ya huduma unaisikia kwa mabega. Yes. Yes. Hiyo utafanya. Kiongozi si starehe tu. Ati kuheshimiwa tu. Hapana. Kiongozi ni kubeba mzigo wa huduma kwa mabega yako. Haibebwi na ng'ombe. Haibebwi na ng'ombe. Ng'ombe ni hired servants. Oh my God. Ng'ombe ni hired servants. Kuna kazi zinafanywa na sisi wenyewe viongozi. The sacrifice. Utatoa zaidi ya vile uliwaza kutoa. Utatoa zaidi ya vile uliwaza kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tuje tutangaze project kwa washirika na kila mtu, tumekaa sisi kama viongozi, wapendwa, bajeti yetu ni 1 million. Wewe mwenyewe kiongozi, pastor, unaanza, mimi nimetoa hapa na mke wangu tuko na 200,000. Utatusupport na ngapi? Tutafanya kazi ngapi? Kila kiongozi una pledge yako, unatoa yako. Tukija tayari mbele ya watu tuko na half a million. Tunaambia church tuko na project. Utauza ng'ombe ulete pesa kwa ajili ya project ya church. Mikutano inafanywa hapa, unachangia, unatoa, utatoa. Hiyo ni mzigo wa huduma. Hauachiwi mchungaji peke yake. Ni mzigo wa huduma unabebwa kwa mabega ya watu. Sacrifice. Haleluya. Nasema haleluya. Sijui mtu wa Mungu ameitwa Zambia, unajipanga. Wapendwa, nani atatupeleka man of God Zambia? Nani ako na nafasi hiyo mwezi? Unaomba ruhusa, unaomba ruhusa job, unaenda Zambia, unajilipia tikiti ya ndege, unajilipia basi, unaenda, unalipa hoteli yako. Man of God, the two of us will accompany you to Zambia. Glory to God. Akienda pale anaenda kama mtu ako na watu wake, ako na akili timamu. Mwacha anaenda tu mwenyewe huko, anaenda anakuwa mistreated, anawekwa analala kwa store. Hapana, mnajipanga mnaenda na mnabeba kapesa kingine kando just in case huko muone anakuwa mishandled, mnamweka hoteli mzuri, mna handle jua yes, our mother is okay.
Oh, yes.
It's in good hands.
Yes.
Hii miaka watu wa Mungu wamefanya kazi, si watu kwenda tena anawekwa kwa basi aende kuhubiri Uganda. Hapana. Ameitwa Uganda, okay sawa. Mnajipanga viongozi, mabiko mnajipanga. Ne, man of God, tikiti wamelipa, mnamuuliza, sijui anasema nini? Oh, don't worry, ndio ile ticket tumelipa. Sawa sawa. Tumejipanga hao wawili wataenda na wewe. Very good. Good. Mzigo wa huduma haubebwi na ng'ombe. Oh my God. Angalia aliye karibu na muulize, wewe ni ng'ombe ama wewe ni mwanadamu? Wewe ni ng'ombe ama wewe ni nani? Unajua wengine mnakaa kama ni wanadamu lakini ni kama nyinyi sio wanadamu, ni kama nyinyi ni hebu muulize wewe. Yule asiyeruhusiwa kubeba mzigo ni nini? Ni ng'ombe. Ng'ombe hairuhusiwi kubeba mzigo wa huduma. Mzigo wa huduma lazima ubebwe kwa mabega ya watu. Men must feel the weight of ministry. Hao watu mmewahusisha kupanga hii conference ama ni nyinyi mmebeba mzigo peke yenu? Wamehusika? Glory. Unajua pastor za kwanza kama wanahusika ndio niwachane na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzigo wa huduma lazima ubebwe na watu. Ndio maana alimwambia chagua 70, nitaweka roho ndani yao wakusaidie kubeba mzigo wa huduma, usibebe peke yako. Daudi hakujua hiyo kitu, akachukua mang'ombe na mikokoteni. Mungu amekunja sura tu, anamngojea, anangojea tu opportunity. Uza alipoguza hivi akakula kibao, Akasiria Azariah akakufa. Daudi akasikia vibaya. Daudi akakuja sasa akafanya utafiti akajua, hii kitu haibebwi na ng'ombe, inabebwa na watu. Akarudi. Angalia, kwanza alisema peleka hiyo kitu kwa nyumba ya Obed Edom. Wewe wa maskrini, songa na mimi. Peleka kwa nyumba ya Obed Edom. Ile kitu ilifanya Uza akufe, vile iliingia kwa nyumba ya Obed Edom. 3 months Obed Edom amenunua mprado. Amefanikiwa, amebarikiwa. Ile ile yenye iliua mwingine ilibariki mwingine. Usicheze. Oh. Usicheze na hii kitu. Hii kitu hapa. Kuna vile unaweza behave Bwana kunyorosha. Na unajua siku hizi ni siku za rehema. Huenda usikufe fui physically, lakini unaona mambo yako inakuwa mbaya. Na mambo yako, yaani vitu zinakuwa tight. Unashangaa mbona una kibali, una neema. Yaani huko tu, huko tu. Wengine wanakuja, mimi niliingia kanisa, sikuwa na chochote, Bwana amenipa nyumba yangu, anafanya house dedication. Wewe bado uko kwa nyumba ya mabati. Mwingine anakuja, mimi nilikuwa hapa, nilikuwa niko tu na miguu, saizi Bwana amenisaidia niko na kaviti. Wewe bado uko tu na tuktuk. Yaani sasa unaanza kuona Mungu anaanza kuleta difference. Difference. 3 months nyumba iko kwa Obed Edom pale the Gittite, and the Lord blessed Obed Edom and all his household. Sababu ya protocol tu za vile amehandle ark. Daudi akaona huyu jamaa anabarikiwa sana. Ndo akaenda akafanya utafiti, asema acha niende nikachukue hii kitu nirudishe Yerusalemu. Haleluya. Akaenda sasa, wewe songa na mimi. Akachukua sasa, watu wakaibeba vizuri, wakaileta. Akakuja akajua, oh, kumbe Mungu anataka kitu ibebwe na watu. Na anataka yani watu waonyeshe sacrifice juu hii kitu. Akaanza watu wakibeba, wakienda 6 paces, hizo ni kama 6 kilometers. Anasimama hapo anatoa dhabihu. Every 6 kilometers anasimama anatoa dhabihu. Songa mbele wewe, iko hapo mbele. Ndio hapo. And it was when those bearing the ark of the Lord had gone 6 paces that he sacrificed oxen and fat sheep. Sacrifice. Sacrifice. Na kumbe hii kitu inatakanga watu wanajitolea. Mungu anapenda sacrifice. Hatuwezi beba huduma kama sisi sio watu wa sacrifice. Wakaenda 6 kilometers, anasimama ananyosha mikono. Sasa siku dance dance tena tu ovyo ovyo, ananyosha mikono anatoa dhabihu, asante Bwana, jina lako ni la kuogopewa. Asante kwa fursa ya kukuwa na hii ark. Wanaenda another 6 kilometers, ng'ombe zinachinjwa. Ni ma sacrifice, ni ma sacrifice. Mpaka akafika Yerusalemu. Mtu aseme amina. Pokea neema. Pokea neema hiyo. Pokea. Utaomba zaidi ya vile ulivyoomba ukiomba zamani. Hizo ni sacrifice za uongozi. Si useme amina. Tutakuwa na mikesha hapa. Tunaomba, tunasema hii kitu, makesi zile ziko hapa tunaziondoa. Ni viongozi tumejitolea, tunaomba ma sacrifice. Saturday night tuko hapa tunaomba. Tunasema Bwana, watu waingie wajae hapa. Masatanist washindwe, wale wanakalia hizi viti na uchawi zao, moto ishuke. Tunaomba, ni ma sacrifice za uongozi.
Hallelujah.
Hallelujah. Bishop Enoch Adeboye, anaitwa Pastor Enoch Adeboye, 84 years old, mpaka saizi bado ana fast 40 days. 84 years old. Fasting 40 days. Wewe ni kukula tu, kubomoa tu. Mpaka saizi unasema hiyo lunch si ifike, haka ka break. Umeanza kupiga maminyo zako zimeanza kupata cravings hapa. Alitolewa birthday, magari zaidi ya 500 gifts as birthday. Over 500 cars, Rolls Royce, Range Rover. Mention any car, analetewa hata hazijui, ziko tu kwa mfuko. 500. Na bado ana fast 40 days. Wewe unafungiwa nyumba na ufast. Kanisa yako imekwamilia watu 15 na you are not fasting. Hizo ni sacrifice. 2 weeks ago Papa Lai alikuwa Kisumu anahubiri crusade akinyeshewa. Akinyeshewa na anahubiri crusade. Papa Lai. Papa Lai anahubiri crusade. Wewe ufanye open airs na kanisa yako ni watu 20. Yeye at his level anahubiri crusade akinyeshewa. Sacrifice.
Ingekuwa legevu hii haingekuwa imesimama hizo storms na hizo vita yote. Waliweka msingi wa sacrifice. Baba yangu alikuwa anaomba kuanzia saa 7 ya usiku mpaka 5 asubuhi akiwa amelala kwa floor. Sacrifice. Hizo ndo misingi zimesimamisha hiyo kazi mpaka saa hizi, hata after ameenda. Sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Hakuwahi kufast 40 days ama nini, lakini every first week of the month ana fast 7 days na anakunywa kahawa, chai kidogo jioni, chai kidogo jioni. 7 days. Wewe unafanyanga 6 to 6 na unafunga siku 3. Na 6 to 6 unawaambia hiyo lunch mniwekee, nitakutana nayo jioni. Unaekea food appointment jioni. Hizo mayai mpika breakfast mniwekee. Hiyo lunch mniwekee. Unakuja una deal na mlima ya chakula 6 na ni fast ya 3 days. Hiyo ni lack of sacrifice. Huduma haibebwi na watu hawezi sacrifice. Jesus demanded high sacrifice from his disciples. Oh, baba yangu amekufa, niache nikamzike. Kaambia wachana na wafu wajizike bwana. Twende tukahubiri. Twende. Hiyo ni nini? Sacrifice. Hiyo ni sacrifice. Wewe uko na excuses nyingi. Na wewe ni kiongozi. Ukiambiwa njooni tukeshe, viongozi hawaji. Viongozi hawaji. Sacrifice. Tutaonana baadaye. Acha niwapatie break ya dakika 15 hapo.